Mpenzi mtazamaji, karibu katika makala maalum inayoangazia juhudi za Chuo cha Ufundi Stadi VETA mkoa wa Mtwara katika kuhakikisha wananchi wanafaidika na uwepo wa chuo hicho mkoani hapa. Mamlaka ya Mafunzo na Ufundi Stadi VETA ilianzishwa mwaka 1994 chini ya sheria ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania namba 1 ya mwaka 1994. Mamlaka hii imewekwa kusimamia, kuratibu na kutoa mwongozo juu ya pesa za mafunzo, kuhamasisha na kutoa mafunzo ya ufundi stadi Tanzania. Kwa ujumla, kazi zake kuu ni kutoa fursa za mafunzo ya ufundi stadi na miundombinu yake, kuanzisha mafunzo ya kiwango cha juu ya ufundi stadi pamoja na mafunzo yenye ubobevu katika taaluma yanayoweza kukidhi mahitaji ya sekta zote katika nyanja mbalimbali za kijamii na kiuchumi. Lakini pia kutokana na mfumo huu unaleta chachu ya ujasiriamali ambao una gharama nafuu kwa kuwa umesogezwa karibu na wananchi kwenye mikoa mbalimbali hapa nchini, kuchochea mafunzo makazini hasa viwandani na kuongeza juhudi kwa wanafunzi pamoja na wafanyakazi wa viwandani, kuchochea na kuleta usawa katika soko la ajira kwa pande zote za wahitaji wa wafanyakazi wenye ujuzi wa kujiajiri mijini na vijijini, na kuchochea ufikiwaji wa elimu ya ufundi kwa makundi maalum. Chuo cha Ufundi Stadi VETA mkoani Mtwara ni miongoni mwa vyuo vilivyoanzishwa na Mamlaka ya Ufundi VETA ili kutimiza lengo la kutoa mafunzo ya ufundi kanda ya Kusini. Chuo hiki kilianzishwa Julai mwaka 1999. Chuo hiki kinapatikana Shangani Magharibi, pembezoni mwa Bahari ya Hindi. Chuo kina mandhari ya kuvutia iliyozungukwa na bahari kwa upande wa magharibi. Chuo kina miundombinu yote muhimu ikiwemo karakana za kutosha zenye vifaa vya kisasa, uwanja wa michezo kwa vijana, mabweni ya wavulana na wasichana, na pia chuo kina mgahawa mzuri pamoja na hoteli yenye sehemu maalum ya kuogelea, yani swimming pool.
Chuo cha VETA Mtwara ni miongoni mwa vyuo vilivyopo nchini. Lengo kuu ni kutoa mafunzo ya ufundi stadi. Kilizinduliwa rasmi baada ya kuboresha majengo hapo mwaka 2002 na kilizinduliwa rasmi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati huo Mheshimiwa Benjamin William Mkapa.
Chuo kilianza kutoa mafunzo katika fani tano za ufundi stadi ambazo ni ufundi bomba, useremala, uwazili na kompyuta pamoja na uwashi na ushonaji. Baada ya fani hizo kufanya vizuri, uongozi ukaona ipo haja ya kuongeza fani nyingine ili kuwafikia wahitaji wengi zaidi, ambapo chuo kiliongeza fani ya umeme majumbani, uungaji wa vyuma, uchoraji na urembo. Idadi ya vijana wanaodahiliwa kila mwaka katika chuo hiki inafikia 550 ambao baadhi yao hukaa bweni na wengine kutokea nyumbani.
Baada ya hapo mafanikio ya hiki chuo yalikuwa yanaenda vizuri na hadi leo tunapofikia kutoa mafunzo katika fani mbalimbali zipatazo 14. Na hizi fani tunazitoa katika mfumo wa kozi za muda mrefu, lakini pia tunatoa kwenye mfumo wa kozi za muda mfupi hapa chuoni, lakini pia hata nje ya chuo kwa maana ya wilayani, ili kusudi tuweze kuwafikia wateja wetu vizuri.
Tuna mambo ya civil, kwa maana kwenye civil mambo ya ujenzi tuna fani ya useremala, carpentry and joinery, lakini tuna mambo ya uashi, mason and bricklaying, lakini tuna mambo ya ufundi bomba, plumbing. Pia tuna mambo ya upakaji rangi kwa maana ya painting and songwriting. Huo ni upande wa civil. Lakini pia tuna upande wa mechanical kwa maana ya welding and metal fabrication, uchomeleaji na uungaji vyuma. Pia tuna mambo ya automobile, ufundi magari kwa maana motor vehicle mechanics pamoja na auto electric, umeme wa magari. Lakini pia tuna mambo ya hoteli, uhudumu wa hoteli, na pia tuna upishi, food production. Tuna mambo ya ushonaji kule textile, tuna ushonaji, lakini pia tuna mambo ya maabara inaitwa laboratory assistance. Lakini sekta ya mwisho kabisa ni mambo ya biashara. Tuna fani ya usimamizi wa biashara inaitwa business operation assistance, na tuna mambo ya uhazili, secretarial and computer.
Ili uwe miongoni mwa wanafunzi wanaodahiliwa katika chuo cha ufundi stadi VETA Mtwara, ni sifa gani zinazingatiwa?
Wanafunzi wanaodahiliwa kimsingi inategemea na aina ya kozi ambayo anaichukua, kwa sababu VETA inachukua wanafunzi kuanzia darasa la 7 na kuendelea, lakini kulingana na sifa za kielimu kubadilika hapa katikati, mitaala na mambo mengine, Kwa maana ya kuna fani ambazo mtu wa darasa la saba hawezi kuingia, kwa maana hawezi kuimudu. Kwa hiyo kuna fani chache darasa la saba na qualify kuingia, lakini kwa maana wale ambao wanaingia kwenye fani ambazo zinaanzia form 4 wote tunachukua kuanzia D3 na kuendelea. Na fani hizo, kwa mfano upande wa hoteli mtu wa darasa la saba kwa kozi ndefu hawezi kuingia kulingana na sifa ya elimu yake. Lakini kwa mtu wa form 4 kama na D zake 3 na kuendelea anaruhusiwa kuingia. Lakini tuna fani kama huku upande wa civil, mambo ya rangi, ujenzi, useremala, mtu wa darasa la saba aliyomaliza darasa la saba tunaweza tukamchukua akiwemo na form 4 mwenyewe. Lakini kuna fani kama za mechanical huko ni form 4 D3 na kuendelea. Mambo ya maabara na mambo ya usimamizi wa biashara, mambo ya uwaziri ni mtu aliyemaliza form 4 mwenye D3 na kuendelea. Lakini pia ushonaji pia tunachukua darasa la saba pia na form 4 mwenye kuanzia D3.
Chuo cha VETA Mtwara kimefanikiwa kutoa wahitimu wengi, na kati ya hao wapo walioajiriwa na wengine kujiajiri wenyewe katika fani mbalimbali. Soko lao la ajira likoje huko mtaani?
Ukiangalia takwimu tulizonazo katika soko la ajira, takribani ni zaidi ya 60% ya vijana wanaohitimu mafunzo ya ufundi stadi katika kozi ndefu na kozi fupi wamekuwa wakiingia kwenye ajira, na ajira hizi zimegawanyika mara mbili. Kuna ajira zile za kupata mshahara kwa maana ya kuajiriwa, lakini pia zipo zile ambazo wanajiajiri wenyewe kwa kuanzisha biashara zao aidha ndogo ndogo au sehemu za ujasiriamali. Na nikiangalia hizo ndio nyingi, kwa sababu zile ambazo wanapata ajira ni chini ya nusu ya asilimia hiyo ya ajira kwa vijana.
Licha ya wahitimu wa VETA kuwa na nafasi kubwa kwenye soko la ajira, lakini pia wamekuwa na mwenendo mzuri wa kitaaluma.
Kwenye swala la kimaendeleo, kwa maana ya upande wa kuajiriwa na kujiajiri, naweza nikasema kimsingi tuko vizuri, kwa maana ya takwimu zinaonyesha wanafunzi wengi ambao wamemaliza hapa Mtwara. Kuna wanafunzi ambao wameajiriwa, na ukienda sehemu kama Dangote utakuta wanafunzi wa VETA Mtwara pale ambao wamemaliza hapa kwenye fani tofauti tofauti. Lakini ukienda bandari Mtwara utawakuta, na sio Mtwara tu, tunazungumzia mpaka nje ya Mtwara, Dar es Salaam na mikoa mingine. Wako wanafunzi waliomaliza VETA Mtwara mwaka kwa ngazi ya mwaka wa pili na watatu wameajiriwa, lakini kuna wanafunzi wengi zaidi waliojiajiri. Kwa maana sasa hivi tunavyozungumza kuna wanafunzi wana workshop zao. Kuna wanafunzi wana workshop zao na wameweza pia kuwaajiri baadhi ya wenzao ambao wamemaliza hapa. Kwa hiyo kimsingi naweza nikasema kwenye swala la wanafunzi waliohitimu hapa kwenye upande wa kujiajiri na kuajiriwa wanafanya vizuri, wanafunzi wanakaa vizuri, wameajiriwa wengi, wamejiajiri pia wengi.
Mbali ya kutoa kozi na fani nyingi kwa kipindi kirefu, lakini kwa sasa chuo cha ufundi stadi VETA Mtwara kimekuwa kikidahili wanafunzi katika mafunzo ya muda mrefu na muda mfupi na kupata kozi ya ziada inayohusu stadi za maisha KTS, yani Key to Success, ambayo mafunzo yake hutolewa kupitia mradi wa Via Jiandalia Ajira ambao ni mahususi katika kuwawezesha vijana kupata mafunzo ya kuajirika. Mradi huu unatekelezwa kwa pamoja kati ya VETA na taasisi isiyo ya kiserikali ya IYF, yani International Youth Foundation.
Mradi wa Jiandalie Ajira, yani VIA Pathway to Works, ulibuniwa baada ya kuona changamoto kadhaa ambazo tumepata kama mrejesho kutoka kwa waajiri.
Mradi wa Via Jiandalia Ajira umeongeza chachu gani kwa wanafunzi wa kozi mbalimbali chuoni hapa?
Matokeo yake tumeona kwa sababu tumepata ushuhuda wa vijana ambao katika kuona mwelekeo wa maisha yao wameweza kupata mafunzo haya na wameweza kubadili na wameweza kumudu maisha yao kwa maana ya mabadiliko ambayo yanatokana na kukua kwao, wameweza kuyamudu, lakini Zile changamoto za kwenye jamii wameweza kuzimudu na kupanga mipango yao mizuri wakiwa na subira katika maisha yao.
Mradi wa Jiandalie Ajira unakaribia kufika ukomo hivi karibuni, lakini chuo cha ufundi stadi VETA kina mipango mizuri ya kuhakikisha inaendelea kutoa elimu hiyo kwa wanafunzi. Kwa nini chuo cha VETA Mtwara kimekuwa na mpango wa kuendeleza kozi hiyo?
Kwa sababu stadi za maisha ni sehemu ya maisha, maisha kila siku ya mwanadamu. Hivyo basi kwa vijana wetu stadi za maisha zimebadilisha sana kwa kiwango kikubwa. Of course tunafundisha kama sehemu ya life skills, lakini ile tofauti kidogo na hii ya sasa hivi, kwa sababu hii wanatenda zaidi kulingana na hali halisi.
Ni faida zipi atazipata muhitimu wa kozi za stadi za maisha?
Stadi za maisha kwa vijana zina umuhimu mkubwa sana kwa sababu zenyewe zinasimama kama nyenzo. Nyenzo kwa maana kwamba zinawasaidia vijana baada ya kupata ujuzi huu wa kawaida ambao sisi tunaita technical. Sasa basi wanatakiwa wapate nyenzo ambayo itawafanya waweze kuajirika au waweze kujiajiri. Na vijana wanaopata stadi za maisha wanakuwa na uwezo mkubwa sana wa kujiamini, kujieleza na pia kuishi vizuri katika mazingira ya kazi au katika sehemu ambazo wao wameanzisha biashara zao au shughuli zao.
Anapokuwa amepata ujuzi huu, soft skills hii ya mambo ya stadi za maisha, anaweza hata yeye mwenyewe akasema hapana, kumbe kazini nitakiwa niwahi, kumbe kazini nitakiwa nifuate protocol hii, nikiwa naumwa nitoe taarifa kwa mkubwa, nikiwa sifiki kazini nitoe taarifa hizi, hata kama nina matatizo ya ghafla ya ofisini yametokea. Basi vijana wanakuwa wanapata ujuzi huo. Kwa namna hiyo itawasaidia sana kukaa kazini.
Mafunzo ya stadi za maisha kwa kiasi kikubwa yameweza kubadilisha maisha ya wahitimu na kusimama kama nyenzo ya kuwasaidia vijana kupata mwongozo wa kuweza kujiajiri na kuajirika. Lakini ni changamoto gani zinawakabili vijana wasiopata mafunzo ya stadi za maisha?
Kwa kweli tumeona sehemu nyingi sana vijana ambao wanakosa stadi za maisha wanakabiliwa na matatizo mengi sana, ikiwamo kutokufahamu protokoli za kazi, pia kutokuelewa namna gani ambapo wanaweza wakahimili hisia au wakaweza wakamudu matatizo ambayo yanaweza kuwakuta kazini. Hivyo basi utaona kijana anaweza akawa mzuri sana katika upande wa technical au ujuzi ule wa technical, lakini ukimleta katika stadi za maisha, kwa vile hana stadi za maisha, anakosa kujiamini, anakosa kuwa na maelewano mazuri kazini pamoja na wenzake. Hivyo wengi wao utakuta wanakuwa na maisha ambayo kazini hawana furaha, au wakati mwingine wanakosa kuaminika na waajiri wao.
Tuna mifano mingi ya makampuni mengi ambayo wanapenda ni bora kijana awe na soft skills, hard skills atajifunzia pale. Nikiwa na maana ifuatavyo: ukiwa na kijana ambaye ni mwizi kwenye kampuni yako, ina maana hutaweza kukaa naye. Lakini akiwa na soft skills kwamba wizi ni makosa, wizi ni dhambi na vitu kama hivyo, utaendelea kukaa naye, utamfundisha na zile hard skills. Hivyo basi itatusaidia sana vijana wetu kupata ajira kwa namna hiyo.
Mtazamaji, kama nilivyokufahamisha hapo awali kuwa chuo cha VETA Mtwara kimekuwa kikitoa kozi nyingi, na sasa upate nafasi ya kuwasikia walimu wanaotoa mafunzo kwenye kozi mbalimbali na kukuonyesha kile kinachofanyika kwenye karakana zao.
Kama mnavyoona hapa mlipo ni chumba maalum ambacho vijana wetu wanapokuja kwa ajili ya mafunzo ya ufundi hapa wanakitumia ili kuongeza uweledi katika lugha ya Kiingereza. Tumezoea tukienda maeneo mengine tunakutana labda na maabara ya wanyama, maabara za mambo tofauti tofauti, lakini ukija chuo cha VETA Mtwara unakutana na maabara ya lugha. Na kwenye maabara hii hapa basi vijana wanajifunza lugha hususan ya Kiingereza ambayo inatumika katika kuwafundishia. Na lugha hii humu ndani au kwenye chumba hiki maalum wanajifunza kuongea, kusikiliza zaidi. Kuandika na kusoma wanajifunza wakiwa kwenye karakana zao. Lakini tunapotaka sasa wawe na ule mtiririko mzuri wa kuongea lugha ya Kiingereza tunawaleta huku.
Kwenye fani hii tunachukua vijana wa level 3. Kwa hiyo mwaka wa kwanza ambao tunaita level 1, level 2 pamoja na level 3. Kwenye level 1 tuna wanafunzi 25, level 2 wanafunzi 30 na level 3 tuna wanafunzi 8 ambao ni wanasoma mwaka wa tatu. Vile vile katika fani hii tuna Workshop mbili. Katika workshop ya kwanza ambayo upande ule mwingine ni kwa ajili ya sheet metals. Kwa sheet metal mwanafunzi anajifunza masuala ya uchomeleaji, uungaji wa vyuma. Kwa upande mwingine huu wa pili ambapo tulipo, mwanafunzi anajifunza jinsi ya uungaji wa mabomba pamoja na vifaa vya usafi. Kiujumla, mwanafunzi anayetoka hapa anaweza akafanya kazi katika sehemu mbalimbali. Na sisi kazi zetu nyingi zinakuwa za nje, kwa sababu kama mtu amejenga nyumba, tunaenda tunachukua tenda za uwekaji wa mabomba pamoja na vifaa vya usafi. Hizo ndizo shughuli ambazo tunazifanya katika fani ya plumbing. Kwenye fani hii tunachukua wote wanafunzi wa kike pamoja na wa kiume. Vile vile tunachukua wanafunzi ambao wana ulemavu. Kwa mfano kwenye fani hii, kwa sababu mimi nimesoma lugha ya alama, ninachukua wanafunzi ambao ni viziwi. Hapa tunachukua wanafunzi vile vile ambao aidha wamemaliza darasa la 7 au form 4, lakini kwa kipindi hichi tunaashumu kwamba wanafunzi wote wanakuwa wamemaliza form 4. Kwa hiyo hatuangalii kwamba huyo amemaliza form 4 wala darasa la 7.
Katika karakana hii tunatoa wanafunzi wetu kwa kozi ndefu, wanasoma level ya kwanza, ya pili na ya tatu, ili aweze kuendelea kwa mafunzo zaidi katika vyuo vya ufundi ambazo tunaita technical college. Lazima huyo mwanafunzi awe na cheti cha kidato cha 4. Lakini kwa wale ambao lengo lao ni kupata tu ufundi ili waweze kujiajiri wenyewe katika soko la ajira, basi hata wale wa darasa la 7 wanaweza kusoma katika fani hii, kwa sababu mwisho wa siku watakuwa wamepata ule ujuzi wa kuweza kujiajiri wenyewe. Lakini kwa wale wanafunzi wanaotaka kuja kusoma short courses, tunaendesha short courses mbalimbali katika karakana hii. Wale wanakaribishwa kwa kiwango chochote cha elimu kadiri ya mahitaji ya yule mhitaji wa ile elimu ya ufundi, iwe amemaliza chuo, amemaliza darasa la 7, amemaliza form 4, ili mradi kama anaona kwamba anahitaji mafunzo ya ufundi wa umeme, basi ataweza kuyapata kulingana na mahitaji yake.
Wanafunzi waliopo kwenye karakana hizi wanaeleza kwa nini walichagua kusomea fani hizo katika chuo cha VETA Mtwara.
Kilichonivutia kusoma hii fani na katika chuo hiki ni kwamba VETA ziko nyingi, lakini hapa kwa habari nilizozipata ni kwamba wanafundisha vizuri kwa vitendo na kwa kuandika pia. Darasani wako vizuri pamoja na kwenye vitendo practical wako vizuri. Kwa hiyo tunajifunza kwa kufanya vitu halisi. Kama ni mabomba tunaoneshwa na tunafanya kazi kwa jinsi inavyoonekana kwa uwazi. Kwa hiyo mtu anayesoma mahali hapa akasoma fani ya ufundi bomba alafu akatoka akahitimu mahali hapa, maana yake anakuwa ni fundi aliyekamilika kwenye darasani pamoja na nje kwenye vitendo.
Nimeamua kusomea fani hii kwa sababu kuna uhitaji mwingi katika viwanda mbalimbali vinavyotegemea katika uungaji wa vyuma. Katika chuo hiki kozi hii inatolewa kwa ufasaha kwa sababu walimu wenyewe wapo vizuri katika kufundisha fani hii. Fani hii niliyochagua mimi imegawanyika katika vitengo viwili, unaweza ukajiajiri na unaweza ukaajirika.
Hata hivyo, wasichana hawajaachwa nyuma kuchagua na kusomea fani mbalimbali chuoni hapa.
Nimeamua kujiunga na chuo cha VETA Mtwara kwa sababu nimefuatilia hapo mwanzo kabla hata sijafika. Nikajua kwamba hapo wanafundisha vizuri na utendaji wa kazi kama hivi plaki plaki bado zipo. Najua wanawake wengi wanakimbia fani hii, ila kwa mwanamke nahisi ukisoma fani hii wanawake kwa sababu kazi fani hii ni ngumu. Na hii ukiangalia wengi wengi wanasema ipo kwa ajili ya wanaume. Mwanamke kama ukisoma fani hii, kama kwenye mambo ya ajira, wanawake wao wanapewa kipaumbele.
Mtazamaji, wanufaika wa elimu inayotolewa na chuo cha VETA Mtwara ni wengi, na miongoni mwao ni waajiri mbalimbali ambao wanajivunia weledi na umakini wa utendaji kazi unaofanywa na wahitimu wanaozalishwa na chuo hiki, ambao wapo sehemu hizo wakiwa wameajiriwa au kwa ajili ya kujifunza mafunzo kwa vitendo.
Tunawachukua vijana wanakuja kufanya mafunzo hapa, lakini wengine wakimaliza mafunzo tukawaajiri. Kwa hiyo tumekuwa mojawapo wa msaada, kwa maana mwanafunzi, mimi nakumbuka wakati tukisoma tunatafuta sehemu ya kufanyia field, ilikuwa ni issue. Kwa hiyo na sisi tumeichukulia kwa uzito mkubwa. Mwanafunzi tukipata application zake anataka kufanya field, kwa kweli hatumnyimi nafasi, tunampa, lakini wengine tunawapa nafasi za kufanya field, ana prove kwamba kweli mimi niko vizuri, na mwisho wa siku wengine tunawaajiri pia. Kwa kweli, kwa hiyo VETA umekuwa ni moja ya marafiki na washirika wazuri kwa TIFA Ntagundu Mtwara.
Je, kuna utofauti wowote wa utendaji kazi kati ya wahitimu wa VETA Mtwara na vijana wengine?
Vijana wako vizuri, na wakati fulani ukienda mitaani utakuta hizi bakeries vijana wanafanya kazi mle. Yes, kwa hiyo kwa kweli, na kwa sababu sisi ni kama daraja, tunawaona wakati wametoka vyuoni, wakati wameondoka na wakati wanapokuwa mitaani pia tunaendelea kuwaona. Mpaka wengine tunafika wakati tunatafuta mfanyakazi, unaanza kuangalia kwenye kumbukumbu zetu, ni mfanyakazi yupi ambaye, mtu yupi tuliwahi kumtrain hapa Na alifanya vizuri. Kuta ni hawa vijana wenyewe wa VETA ambao ni product ya VETA.
Kwa upande wao, baadhi ya wanufaika wa elimu inayotolewa na chuo cha VETA Mtwara wameelezea manufaa waliyopata kutoka chuoni hapo.
Faida kubwa ambayo nimeipata katika kazi hii ni kwamba saa hizi naweza nikapata, yani najiingizia kipato mwenyewe, napata pesa ambayo naitafuta mwenyewe. Hiyo ndio faida kubwa ambayo niko nayo kwa sasa. Faida nyingine kwa jamii ni kama hiyo, kuna mwenzangu ambaye namfundisha pia nampa ujuzi kupitia mimi, na yeye naamini baadaye atakuwa ni fundi mzuri zaidi. Nilipata fursa ya kusoma masomo ya stadi za maisha na nashukuru pia yalinijenga, kwa sababu mwanzoni wakati naanza biashara mambo mengi pia nilikuwa siyafahamu katika biashara. Kwa hiyo nashukuru nilijifunza mambo mengi kama jinsi ya kumhudumia mteja, namna gani ya kuishi na mteja, jinsi ya kupanga bei kwenye biashara yako, vitu kama hivyo.
Kwenye ofisi yangu huwa nafanya kazi mwenyewe, nafanya kazi mwenyewe kama mwenyewe kwa sababu sitegemei support ya mtu. Yaani support yangu mwenyewe ndio inanifanya mpaka nifanye kazi ile, isipokuwa kwamba nina vijana kama wanafunzi hivi, nina vijana 6 ambao nawafundisha. Kwa mpaka sasa hivi ndio niko nao, na matunda ambayo nimeyapata toka nimeanza kufanya kazi mwenyewe kidogo ni mazuri, kwa sababu na kimaendeleo tena nimepata maendeleo, nishapata maendeleo kupitia hiyo, yani wakati nafanya kazi mwenyewe kuliko hapa wakati nafanya kazi za kuajiriwa. Mimi vijana nawafundisha hapa, hakuna mtu hata mmoja ambaye amefika form 4, lakini wanafanya kazi. Yaani mtu unakuja unampa kazi, tengeneza kitanda, anatengeneza kitanda kama kinavyotakiwa. Unampa mtu kazi, tengeneza geti, anatengeneza geti. Kwa maana yake kazi anaiweza, anaifanya. Maana yake anakuja hapa anasema da, nilifeli, nikifika pale sitaki kufeli tena. Ushaona? Kwa maana yake atakuja atafanya kazi kwa nguvu ili asifeli tena mara ya pili. Maana yake akija kufeli tena kwenye ufundi, mwisho siku utakuja mtu anakaa barabarani anavizia mtu amepita, ampige roba, amekaba. Sasa ile inakuwa ya.
Mpenzi mtazamaji, umejionea kwa jinsi gani chuo cha ufundi stadi VETA Mtwara kimefanikiwa kutoa elimu ya mafunzo kwa jamii ambayo yanalenga kuwasaidia kuwajengea uwezo wahitaji wote hapa nchini, kwa kuwa mamlaka ya mafunzo na ufundi stadi VETA ina jukumu la kuhakikisha jamii inakuwa na mtazamo chanya na inashiriki kuibua vikwazo na fursa zilizopo katika kujiletea maendeleo yao kwa kutumia rasilimali zinazowazunguka. Jukumu hili linatekelezwa kwa kushirikisha, kuhamasisha, kuelimisha na kuwezesha jamii kuwa na ari ya kujiletea maendeleo yao ili kufikia dhamira ya kujenga taifa lenye ustawi na maendeleo endelevu.